Asante babu yangu.
Mwalimu Beki amebeba mwanamke.
Mapenzi huleta migogoro katika familia, wengine wanarogana sababu ya mapenzi.
Eti?
Aisee, karibu nyumbani kwenyewe ndo hapo.
Kiburi cha
Ah, kumbe ndo hapa.
Karibu sana.
mapenzi hakina faida.
Haya, asante. Nina shukrani. Shukrani sana.
Na huyo ni nani?
Nadhani taarifa uliipata. Kwa hapa nyumbani tuko na mgeni. Mgeni mwenyewe ndo huyu hapa. Twende baby.
Okay.
Sister.
Abe.
Ndio bana. Leo nimekuja hapo maana nimekaa. Nataka tuongee kwa amani kabisa, tuongee mambo yaishe. Leo nina habari njema.
Niambie. Ah, habari gani tena njema?
Nadhani uone. Leo nina habari njema.
Hebu niambie.
Leo nina kitu. Kwa hiyo kwanza nitoe kofia na nitie uzito mwana. Nipunguzia mudi na nikata mudi. Si unajua mudi? Sema hujasoma.
Aya, niambie.
Sasa mimi hapa nikwambie sawa, nikuibie tu siri. Mimi hapa tayari nimeshapata kademu.
Ah, wewe.
Yaani hapa nimepata kawifi, yaani wifi yako.
Ni wifi au wifi wa mchongo? Hebu niambie bana.
Kitu gani unauliza? Pale ni chombo.
Chombo kimetoka wapi na wewe?
Sasa kujua utatoka wapi? Subiri kwanza nikupe maelekezo. Sasa mimi hapa najua nikimleta mjomba lazima anafanya nini? Atamaini. Si unamjua mjomba ni mtu wa kukasirika muda wote.
Eh.
Mtu wa kukasirika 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 mpaka namuogopa. Hata mama alipokuwa kule kwetu nani, akaniambia ukienda kwa mjomba wako wewe na hicho kiburi utateseka mura. Nikamwambia hapana, hapana mama, mimi nitajitahidi tu niwe mpole.
Eh.
Sasa hapa namuogopa mjomba. Kwa cha msingi wewe nataka unisaidie.
Nikusaidieje mimi?
Hapo ndio umeongea. Sasa mimi nitamleta. Sawa? Baada ya kumleta wewe jifanye rafiki yake.
Sawa.
Yaani sikia sasa nikuelekeze.
Rafiki yake?
Sasa unaweza kunipinga.
Aya, aya. Aya, sawa, nakusikiliza.
Ehe. Wewe rafiki yake, yani nikimleta mimi, sawa? Anakuwa ni rafiki yako wewe. Kwa hiyo mjomba akija akiuliza huyu nani, nasema ni rafiki yangu. Anakaa anakaa anakaa, ikifika jioni mtoto anazama ndani.
Ah, kumbe unakuwa umeoa hivyo.
Sasa ya kuwa si mimi ndo najua. Mimi ndo najua, wewe fanya hivyo.
Usijali kaka, hivyo tu.
Wewe ukifanya hivyo tu. Wewe nakwambia ukifanya hivyo, kila siku nakuachia unaenda. Hata tugombane. Hata tugombane, hata asubuhi nikiamka sijui nini vyombo naosha.
Ah.
Sijui nafanya nini naosha.
Kweli?
Sijui mara nini nafanya kila kitu. Kwa hiyo fika tu pale ananiuliza, "What is my name?" Kaambia, "My name is Chacha, Chacha wa Chacha." Mimi ndio Chacha mwenyewe sasa. Mtoto nikaanza anajifanya sijui anajua Kiingereza sijui English sijui it is because birangaza. Mimi hakuna. Nampiga makiswahili, piga makikuria, changanya umo kila kitu. Kaambia atamletea kitagata na kirongori akalainika.
Kwa hiyo Kiswahili hakijui?
Ah, si anajikuta eti ametoka chuo.
Ah, kumbe ni mwanachuo.
Sasa hapa ndo atakutana na chuo yenyewe sasa. Kwa hiyo fika tu pale ananiuliza, "What is my name?" Kaambia, "My name is Chacha, Chacha wa Chacha." Mimi ndio Chacha mwenyewe sasa. Sasa mimi si nimekuambia mimi nimepata kadem. Tena sio kadem, ni chombo.
Ah, wewe chombo kabisa kiko Vizuri?
Sio chombo cha kupikia au kulia.
Najua kaka, na wewe ushaanza tena sana, wewe ushaanza.
Basi tuache leo sikukei.
Naye.
Sio chombo cha kupikia wala kulia. Hicho ni chombo, yani ni mwanamke mzuri. Unajua mzuri?
Ila siwe mjuaji kwa sababu wajikutaga wanachuo wanajua kila kitu kumbe.
Mjuaje namna gani? Kaa kwa kutulia. Mimi nimekwambia kaa kwa kutulia. Wewe nisaidie tu nilichokuambia basi tunamaliza mchongo.
Kaka usijali, hilo
Nimefanya?
yaani hilo limeisha.
Nimefanya hivi.
Limeisha.
Ah, sawa hapo
Hujaelewa nini hapo na wewe?
sawa sawa dada. Sema wewe unakuaga na matani saa nyingine matani mabaya.
Matani wapi wewe na wewe nyobu unazingua.
Unaniambia eti nimefanya hivi, nimefanya hivi. Sasa kufanya nini?
Kwa hivi nikifanya hivi hujaelewa.
Sasa naelewa nini hapo? Si kama tu tunaangalia mechi sijui ya Yanga, refa anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi.
Basi kamlete basi wifi na wewe, acha maneno mengi.
Tamuleta imeisha.
Haya sawa.
Kwanza umepika nini huko?
Nasikia
Wana nyumba kwao. Ingekuwa kwetu mpaka la. Shida ikaka letu nao ulijinga. Mshamjengo kama huyu hapa.
jenga ila endu. Nasikia sasa hivi dada yako ameoa. Kabla ya kuolewa ameoa mwenyewe.
Aliyeoa sasa, aliyeolewa naye ni vituko tu, hata afanyiki kazi, anakaga tu kimandazi mandazi.
Ni hatari.
Yani yule yule mjinga mjinga yule, sijui naye aliolewaje tu
Na ana kichwa kikubwa. Kwa hivyo alimtoa wapi?
kama gogogo.
Unaambiwa.
Kwa hiyo unamaanisha kazi yake mwenyewe kula kwenda kujaza chooni.
Hey, yani yule ile kazi zake ni za kukaa tu na kuzurura zurura na kutembea tembea. Sasa hiyo ndo kazi yake.
Ungeliambia ile nani wewe kaka yako nani?
Ah, ile mkonongo ile.
Ni mkunje. Sasa kale analiliza hilo.
Ah. Ndiye nao linakaa kama chapati tu. Sasa lenyewe kazi zake na lenyewe inaendaga shambani ila sawa.
Yaani nikwambie sasa dogo, usipokaza hii nyumba mtatoka nyie. Yaani wewe na kaka yako mtatoka, atabaki huyo.
Ah, wewe hataweza kunitoa mimi hapa. Yule mjinga mjinga yule.
Sasa wewe mfano unalifanyaje sasa? Ya kutoa.
Wewe.
Hapo inatakiwa uishi kijanja.
Haya.
Sasa kale unashtukia kana kubeba na fimbo kana kuchapa wakati kama kuta.
Hey, hawezi hataweza kunichapa mimi. Mimi ni mkazi bwana. Ikaki kudebwela debwela. Kwanza nenda shamba napiga yeye anatembea tembea anazurura, anakula chapati hapo.
Yeah.
Hasa akila chapati tumbo lake inakuwa laini laini, ukipiga tu ngumi moja anakaa.
Nikushauri dogo. Leo yani uamke. Yaani ukiamka kesho asubuhi, ukimkuta amejikalisha, beba mizigo zake peleka nje.
Licha ya kumshauri achape hata fimbo.
Namchora tu.
Namchapa fimbo afu nakimbia.
Afu nakuja kaa jioni jioni. Afu yeye.
Kwanza linapua kama nguruwe pori. Si mimi nimekutana nalo pale.
Na kichwa la sababu unaambiwa
Yaani kwenye kula mimi nikwambie. Mtakuwa nyinyi mnanunua chakula kila siku.
God have mercy upon us.
Jamani.
Nyinyi mnacheka mazuri, nitawakanyaga mimi. Sawa. Yaone.
Njoo, njoo.
Oya.
fanya nini? Mtu mwenyewe.
Kwambia kitu. Ambapo amekuja atupiga hapo. Yaani ashindwa kujua mimi ndio komanda. Yaani kwa nataka nipige bounce touch moja tu. Yaani hadi pale anaenda kutoa hizo yani mavichwa yake anaenda shingo kama nguruwe pori hizo.
Yaani tena
Yaani jamaa ana uso mbaya jamaa yule.
Hajijui.
Ah, dada sijui alipendaje na yeye. Alikosa.
Hizi siali zetu na wewe kwa uzioni.
Alizeti. Sasa mimi najua alizeti nalimwa, sisi tumezoea kulima mamtama, kimera. Sasa alizeti tunalimia wapi nayo? Naacha kunani basi.
Wewe naye ushaanza.
Hatuwezi kuongea tu hujaniambia masuala ya kwanza.
Yaani wewe kila siku ni ukorofi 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 ukorofi. Si utaacha lini?
Ukorofi kitu gani? Mimi nimeuliza inafanyiwa nini? Sio tujazoea mambo. Ingekuwa kimera hapo ungenielewesha.
Ndio utulie utaona kitakachofuatia baada ya hapa, sawa?
Basi sawa, ngoja tu nitulie. Naona mbegu inafanana kama mbegu ya bangi.
Ushawahi kuvuta bangi eti?
Sasa kule kwetu bangi si ndio tunakula. Tena na kunaweka ni kibuyu. Kuku tunakula bangi. Unachezea bangi tena.
Kaka bana. Sasa kaka sikia.
Nisikilize.
Sikilize nikwambie. Sio lazima utoe ile kofia na wewe.
Yaani sasa hapa hivi si unajua hata ukiwa studio umevaa ile mic. Oh, ukikwambia toa sikiliza, unatoa unasikia kama kuna mambo ya muhimu yanaendelea sana. Mimi nikataka nitoe sasa nisikilize kwa makini.
Hapa sio studio, hivyo hivyo tu unasikiliza. Iko hivi. Leo na mimi nina jambo langu.
Jambo gani hilo tena?
Jambo kama uliofanya siku ile wewe.
Hapo sijakuelewa vizuri. Sasa mambo mengi mimi nimefanya hapa nyumbani. Kwanza mimi ni mwamba, nikiamka nafunga mbuzi, wewe ushawahi kufunga?
Aha, sasa sikia, iko hivi. Leo na mimi nina mtu wangu, nataka nimlete hapa nyumbani. Sawa? Ila nikimleta, baba akiuliza, useme kwamba yeye ni rafiki yako. Umenielewa?
Hata siwezi kukubali.
Kivipi tena?
Yaani siwezi. Unajua inatakiwa utambue tu wewe ni mwanamke. Mwanamke hawezi akaoa. Umeshawahi kuona mwanamke anaoa?
Wewe kaka nawe unazingua. Kwa hiyo unanigeuka, si ndio?
Kwani mbuzi zimenishinda kufunga?
Unanigeuka. Wewe mambo mangapi unayafanya humu ndani na kufichia siri? Alafu sasa hivi mimi nakwambia jambo langu, hautaki kunisikiliza. Kwa nini? Wewe siku moja tulikubaliana vizuri humo ndani kwamba oh sawa tutakuwa kitu kimoja na nini. Alafu sasa hivi nakwambia unabadilika tena.
Sasa kitu kimoja, wewe ushaona mtu na mdogo wake anakuwa kitu kimoja.
Ndio nini sasa?
Mtu na dada yake anakuwa kitu kimoja. Yaani shindo kuwa kitu kimoja na wife ni kitu kimoja na wewe.
Aha, unanigeuka.
Acha ujinga.
Unanigeuka.
Hivi kama hata ni wewe sasa mjomba anakuja anauliza, oh imekuwaje? Namna gani? Sasa mimi hapo najibuje?
Si unasema wewe ni rafiki yako bana, sasa ndio sijaelewa nini?
Sasa rafiki hivi unaweza kumuuzia nani dada yako tena unamuuzia?
Ha?
Acha mambo ya ajabu basi.
Kwambia hivi leo utaona na ninamleta sasa.
Taona kazi.
Hata usiposema kwamba ni rafiki yako nitajua mimi nitakachomwambia baba, ila lazima fanyeje? Atimbe humu ndani. Nishamaliza.
Alafu tena ukome kunipandishia sauti.
Nini sasa? Kwa unataka kufanyaje?
Ukome kunipandishia sauti nyamani.
Usinipande kichwani.
Acha mambo ya kipumbavu.
Usinipande kichwani.
Uwe. Sasa kwanza hata tutaki na kutengeneza hizi nini?
Nini sasa nini? Unataka kufanyaje?
Nitakuja nikuzabe makofi.
Nini? Hebu kaa. Hebu kaa.
Afadhali hata anko umekuja.
Anko nini na wewe acha kujipendekeza hapo.
Kaa na wewe.
Unaangalia nini cha jicho baya namna hiyo?
Mnachoshindwa kuelewana ni nini? Ninauliza ni nini mnachoshindwa kuelewana?
Sasa sikia nikwambie mjomba. Huyu mwanao huyu eti anapanga, eti mimi na ndevu zangu na akili zangu, eti ananishawishi, eti alete mwanaume ndani, eti nijifanye mimi, eti rafiki yako. Unaona? Eti niseme rafiki yangu amekuja kunitembelea, eti baadaye aingie alale humu ndani. Inawezekana. Hiki chumba mjomba si umejenga kwa ajili ya binti yako? Si ndio? Sasa hata kama ni wewe akili zako za kutuma timamu kwenye udogo wako ulikuwa unafanya hayo mambo ya kijinga.
Wewe. Sikiliza. Kunifanya mambo ya upumbavu hapa. Sitaki.
Baba, nimefanya upumbavu gani hapa nyumbani? Mbona kila siku mnaniandama mimi tu, shida nini?
Kelele mshenzi, hata babako anaongea na kaa unaongea ongea namna gani? Sio msikiliza anasema kitu gani?
Wewe naye nyamaza huko, nyamaza huko bana, umesemeshwa, sinasemeshwa mimi.
Nyamaza nini? Sasa kofia namna gani?
Muone na likofia lako. Nenda bwana.
Siendi mpaka kiumane.
Kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Kiumane kiumane nini?
Wewe
Sasa tena mheshimu mjomba.
unataka kusema unamwambia kakao kwamba nataka nilete kidume hapa?
Nimemwambia basi.
Hiki hakina akili, si unaona? Ni bogas.
Afu wewe msiniite sina akili, sawa? Nina akili zangu timamu.
Oh, ushaona mtu ana kichwa kidogo anakuwa na akili ni ndogo.
Sasa wewe mwenye kichwa likubwa una akili gani hapo? Kuvaa hilo likofia kofia hilo ndio unajikuta na akili.
Hapa ni mwamba. Kama ningekuwa sina akili usingefanya wewe ujinga unaofanya.
Mwamba. Ujikute.
Adabu zimekuishia. Kama utaendelea hivyo, Tanzania hii yote utaimaliza.
Mwambie.
Nipo lazima niimalize kwa ninachokitaka mimi, sio mnipangie mnanili
Si unaona mjomba? Akina akili
Kwa
mnavyotaka nyinyi.
nakwambia kila siku piga makofi hiki.
ujinga wako
Wewe nyamaza huko, unaongeleshwa wewe.
Kata hata masikio hayo.
wewe. Na unataka kunipanda kichwani. Unataka kunipanda kichwani wewe?
Unasema mfanye nini?
Mjomba kanalingia nywele, kata hizo nywele.
Anasimama.
Akata zipeleke wapi na Yesu kate za kwako.
Kata za kwako.
Unataka leo nikukatie?
Nalingia nywele. Wewe ingekuwa mimi nakunyoosha.
Yeah.
Ninyooshe, umekuwa pasu uninyooshe wewe.
Wewe ulikotembelea huko umepata walimu na walimu watakupoteza.
Njoo, hebu pisha nikuonyeshe mfano,
Hawanipotezi. We.
Nikapige.
Sasa tamwachia kaka kwa kufundisha. Si unanidharau mimi?
Anifundishe?
Atakufundisha adabu yeye. Nikimwachia atakufundisha adabu.
Yaani babu umeshindwa kunifundisha adabu wewe, kaka ndo aje nifundishe adabu mimi.
Mimi ndio mwamba, nikufundishe kitu gani?
Mwamba?
Sasa ngoja nikae na kukaa nikufundisha adabu.
Eti mwamba. Weka hivyo hivyo. Na usikilize tunachozungumza.
Mjomba kata hizo nywele. Mimi mjomba nitakapiga hapa.
Ah, wewe mkono huo.
Hebu tulia. Nimekwambia kwamba sitaki. Naomba toka hapa kwangu.
Ninaondoka lakini ninarudi. Tena narudi na huyo niliyewaambia. Simesikia kwamba anataka kuleta mwanaume humu ndani. Sasa ninapoondoka hivi nakuja naye.
Si unakiona hakina adabu, tutaona atakanyaga wapi mjinga?
Nadhani wewe nyamaza huko bana, nawe unaongea nini? Mimi nazungumza na baba hapa, nazungumza na wewe.
Kuna cha kunyamaza.
Wewe tulia huko na likofia lako.
Nimekwambia toka.
Baba sikia,
Toka, umeambiwa wewe.
Toka.
ninaondoka narudi naye hapa nyumbani. Naye mali zetu ya chambueni wenyewe, mimi naondoka.
Toka, tutachambua. Nyamavi, unatutisha nini? Mwili kama moja.
Mapenzi huleta migogoro
Sasa anko, usikanyage sasa na wewe.
Wewe
Kitu gani? Mbona unanigeukia?
tabia wewe uiache. Hivi tabia yako uiache?
Sasa mimi nimefanya kitu gani mjomba?
Eh? Ukweli haupo. Ingawa upo lakini haupo. Wewe mwenyewe ndio umesababisha. Kwa unaleta hapa mwanamke na yeye mkakubaliana kwamba utakuwa unaleta. Alafu baadaye unageuka tena.
Hata mjomba hata na nini mjomba.
Kwa hiyo wewe ndiye mchonganishe wewe. Eh?
Sasa umejuaje?
Ukusikia aliyokuwa anasema wewe uko hapo.
Hata naona kani. Kwa hiyo ulikuwa unasikia ndani humo muda wote.
Wewe hizo tabia na wewe naona umechoka. Umenichoka kabisa.
Mjomba mimi sijachoka kitu.
Ah.
Alafu sikia nikwambie mjomba, mimi ni wa kiume.
Mimi sijui dada kwenda kuolewa huko sijui alikuwa anaenda kufanya nako ni analeta na watu wengine ambao wameshaga changanyikiwa akili. Hizi kabila hizi sijui nani.
Mjomba, hapo umeletewa jembe, umeletewa jembe. Si unaona hapa leo kidume haingii ndani nakataa.
Eh?
Kwa sababu umeletewa jembe. Mimi alafu mjomba sikia nikwambie, mimi hata nikiingiza mwanamke ndani, hiyo ni sawa. Sasa mimi si wa kiume. Kitu gani? Sasa mimi nikaolewe.
Ache ya kiume. Wakati unaleta hapa mlikubalianaje? Si mlikubaliana kwamba na wewe utakuwa unaleta. Kwa hiyo uko unamfundisha tabia hiyo.